Kuna namna fulani hivi inaonekana Kelvin ni kama anamkumbuka Tina. Sasa mbona kama hili linataka kuwa pepo fulani hivi? Au ndio sababu inayomfanya jamaa anabadilika sana kiasi hiki kwa Loveness? Eh bwana, kama ni mmoja tu ambao unamwombea Kevi asiweze kumwacha Loveness, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe. Naamini kwa wale mashabiki zetu ambao wanakubali Kelvin na Loveness tangia kitambo na wanaamini kwamba lazima wataoana, wataonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe. So kama ni miongoni mwao, basi fanya hivyo ili kuonyesha kwamba kumbe unaikubali ndoa ya Loveness na Kelvin na mahusiano yao unayakubali pia na unatamani waendelee kwa pamoja. So point ya msingi, bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapa hivi. Baada hapo uta like video, kisha kwenye comment section utanipa majibu juu ya kila ambacho nimekuwa nikiona kama vile kuna dalili za kwamba huenda kikaenda kutokea. Sasa basi, tunafahamu mabadiliko ya Kelvin kwa siku hizi kadhaa, yaani tangu kampuni ilivyorejea ni kama vile Kelvin amekuwa akimpuuzia sana Loveness. Ukifikiria sana kutafuta kwamba sababu ni nini, bado imekuwa ni ngumu sana kupata jibu la nini ambacho kimekuwa kikimbadilisha Kelvin, kwa sababu ukiangalia Loveness bado hajabadilika. Loveness bado anaonekana na upendo wa dhati. Loveness bado anaonekana kukea sana kuhusiana na Kelvin na anamjali sana, lakini Kelvin inaonekana ameanza kumuignore sana, ni kumpuuzia sana Loveness, kitu ambacho kimemfanya sasa ni kama vile anakuwa disappointed, kwa sababu hakutegemea kama Kelvin ingekuja kubadilika kwa kiasi kile. Sasa hii inaleta taswira ya tofauti pia, sio kwa Love tu, lakini pia hata kwa sisi ambao tulikuwa tunasubiria kwamba mambo yakikaa sawa basi ndoa inaenda kufungwa, lakini this time tunakuja kupata wasiwasi wa kwamba tayari muda wowote mambo yanaenda kuharibika. Sasa Kevi anatengeneza nini sasa? Kevi ni nini ambacho kinamfanya akumbuke nyuma kwa Tina, ili hali tunafahamu kwamba aliweza kuachana naye? Tena Tina ndo alikuwa sababu ya yale yote mabaya aliweza kutokea. Hili shetani ambalo linamkuta sasa hivi Kelvin, aisee, tuombe sana lisiweze kumkuta, kwa sababu atamharibia sana Loveness. Loveness tunafahamu mwanzoni alikuwa ni mtu wa kugoma sana, alikuwa hataki kabisa Kelvin aweze kumchukua. Alikuwa amekubali kwamba ataishi kibishi kibishi hivyo hivyo regardless kwamba maisha yake yatakuwaje huko mbele, lakini alikuwa amekubali tu kwamba popote ataenda kuishi. Lakini why Kelvin amekuja kumharibia Loveness? Hii inaleta taswira mpya ya kwamba ni bora tu Kelvin angemwachaga Loveness ili mwisho wa siku aweze kuendelea na maisha yake kuliko kumchukua alafu mwisho wa siku leo hii anakuwa anampuuzia namna hii hapa hivi. Hii inakuwa ni mbaya sana, tena mbaya kuzidi, kwa sababu mtoto wa watu alikubali akampenda Kelvin katika shida na raha, tena walikuwa katika kipindi kigumu sana, lakini bado Love aliamini kwamba ipo siku moja watakuja kuishi maisha mazuri kabisa, na Kelvin alikubaliana naye kabisa na kusema kwamba watakuwa pamoja katika shida na raha. Lakini this time tunachokiona ni kitu tofauti kabisa, kwani Kelvin kuna kipi ambacho kimempata? Anyway, mimi naamini kabisa kwamba mashabiki wengi sana wamekuwa disappointed na hali halisi ambayo Kelvin sasa hivi anaionyesha. Naamini kwamba watu wengi hawakutegemea hiki kutokea, lakini ndio hivyo tena, si wenyewe tunaona ni surprise kwa sababu Kelvin sio mtu wa kubadilika hivi, so why amebadilika? Au kuna mwanamke mwingine tuseme kwamba Kelvin amempata kiasi kwamba anampa jeuri ya kumfanya aweze kumsahau Loveness? Hii pia inaweza kuwa ni sababu, lakini mimi naamini kabisa kwamba kila shabiki waga na mtazamo wake tofauti. So nimeamua kulileta kwa mashabiki ili mwisho wa siku tuweze kupata mtazamo kwamba wewe unadhani nini hasa ambayo imekuwa sababu ya Kelvin kubadilika namna hii, kwamba ndio kweli Kelvin anamwaza Tina au inakuwaje kwaje? Maana kama akiwa anamwaza Tina hii ni hatari zaidi. Kumbuka kampuni bado haijawa yao jumla. Sasa unadhani akimrudisha Tina sasa sitakuwa balaa juu ya balaa? Yaani wakichukua ndio wameshachukua kila kitu. Je, kwa upande wako tuambie, unadhani Kelvin hasa ni nini ambacho kimemfanya abadilike? Hilo ndio swali langu la msingi sana kwetu wewe shabiki, kwa wewe shabiki yetu ambaye naamini kabisa utaniachia comment yako hapo chini. Lakini before huja comment, mimi nikusihi tu kwamba tazama chini ya video hii hapa hivi kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza alafu like video, kisha ndio uje kwenye comment section kutuachia maoni yako juu ya kile ambacho wewe unaweza ukawa unakiwaza.